Leo somo letu linatoka vitabu vitatu. Kwa hivyo wale ambao hawajajifamiliarize na Bible, fungua hapo page ya kwanza ikuonyeshe the pages. Tunasoma vitabu vitatu. Moja ni Mathayo 13. Mathayo ni Injili ambayo iliandikwa kueleza hadithi ya Yesu na misemo yake. Alafu kitabu kingine ni kitabu cha Wafilipi, barua ya Paulo kwa Wafilipi. Paulo alikuwa mhubiri, mtume, alitembea sana akipanda makanisa, akaeneza Injili. Sasa kanisa moja alianzisha ni kule Filipo. Walipowaandikia hii barua ya kwa Wafilipi, unajua alikuwa wapi? Alikuwa katika jela. Kwa hivyo nataka mkisoma hilo neno, hiyo barua ya kwa Wafilipi, mtambue kwamba ni barua iliyoandikwa na mtu hayuko wapi? Yuko katika jela kwa sababu ya kuhubiri Injili. Alafu kitabu kingine, kitabu ya waraka wa Petro, waraka wa Petro mlango wa kwanza, tutasoma mstari wa 7 na 8. Petro aliandika hii barua yake wakati ambapo Wakristo walikuwa wanateswa sana. Wakristo walikuwa wanateswa sana na Warumi. Ndipo aliandika hii barua ili kuwapa hao Wakristo moyo, ili washikilie katika imani yao, wasipoteze imani yao kwa sababu ya viboko, wasipoteze imani yao kwa sababu ya kuwekwa jela, wasipoteze imani yao kwa sababu ya kukataliwa na watu duniani. Wabaki hapo hapo hapo, wasimame imara katika huyu Yesu. Kwa hivyo nimesema vitabu vitatu. Mathayo 13, tutasoma mstari wa 44. Waraka wa mtume Paulo kwa Wafilipi mstari wa mlango wa tatu, mlango wa tatu kutoka verse 7 and 8, mstari wa 7 na 8, na waraka wa Petro kwa Wakristo wote mlango wa kwanza mstari ni wa 8. Nitaanza na Mathayo. Matthew chapter 13 verse 44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyofichika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Ufalme wa mbinguni umefanana na nini? Hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona, alipoipata, alipoigundua, alifanya nini? Aliificha, na kwa furaha akaenda akauza yote alivyo navyo, akalinunua lile shamba. Wafilipi 3 mstari wa 7 na 8 yasema hivi: lakini mambo yale yote yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yote nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Anasema, wacha nisome tena, kwa mambo yale yote yaliyokuwa faida kwangu, mambo yote yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kwa nini? Hasara. Kwa ajili ya nani? Ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, Ameacha hata kuyaita hasara, sasa nayaita nini? Mavi, ili nipate Kristo. Na huu waraka wa Petro sasa yasema hivi, chapter 1 verse 8, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Yaani anaongea kuhusu furaha ya hawa Wakristo katika Yesu. Ukisoma hiyo thread anaongea kuhusu Yesu. Anasema kwamba ingawa hamjamuona mnafurahi. Mnafurahi katika yeye. Na furaha nini? Isiyoneneka. Furaha kuu. Let me say it in English. Joy unspeakable. Yaani furaha ambayo dunia haijawahi jua. Nyinyi hamjawahi muona, lakini furaha yenu katika yeye ni furaha isiyoweza kuwa described. Ni furaha ambayo inalipuka mioyoni mwenu. Hiyo ndio hali ya Mkristo. Nataka tuwaze maneno haya. Tuona kwamba katika hicho kitabu cha Mathayo tunatambua kwamba Yesu alifunza sana kwa kutumia mifano, mafumbo. Haya mafumbo alisema ndio mafunzo yake yanafichika kwa dunia, lakini utaona kama kwamba kwa wanafunzi wake alikuwa anataka wanafunzi wake waelewe haya mafumbo. Alipopeana fumbo hili, utaliona katika hicho kitabu cha Mathayo kimekuwa sandwiched. Kuna mafumbo amepeana kadha wa kadha. Kwanza anakotoka kueleza kuhusu vile ufalme wa Mungu ni kama shamba. Nataka muone kwamba anasema ni kama shamba, alafu katika hiyo shamba kuna yule ambaye alienda kule akapanda mimea mizuri. Baadaye usiku adui wake akakuja akapanda magugu pale pale. Akapanda magugu pale pale. Alipoamka wakapata magugu pale. Wafanyikazi wakasema nini? Haya magugu tuyatoe. Akasema la hasha, msiyatoe hayo magugu, kwa sababu mkiyatoa yatatoka na zile nzuri, zile nzuri zimeshikana kule chini katika udongo. Kwa hivyo zibaki pamoja. Ile siku ya upanzi tutazigawanya. Zile nzuri tutaziweka kando, yale magugu tutayatoa na tutayachoma. Kwa hivyo akasema katika kanisa kuna wale ambao wamepandwa na Mungu Baba. Wale wote ambao wanajiita Wakristo, kuna waliopandwa pale na Mungu Baba. Kuna mimea mizuri pale, na kuna wale ambao ni upanzi wa adui. Kuna magugu katikati ya kanisa, kuna magugu. Na ile siku ya harvest ndio watajulikana. Hawataweza kutoroka macho ya yule ambaye atawakusanya. Anajua yale mazuri na yale mabaya. Magugu yatatupwa motoni. Akaendelea mbale pia pale mbele kusema baada ya hili fumbo, akasema kwamba huu ufalme ni kama neti inayotupwa kwenye bahari. Inapotupwa kwenye bahari inachukua kila kitu, inachukua samaki nzuri, samaki mbaya, vitu mbovu, yachukua yote. Kwa hivyo katika hiyo neti imejaa samaki nzuri na samaki wabaya, lakini hawatagawanywa hadi wafike wapi? Hadi wafike kwenye shore. Wakifika kwenye shore pale, wale samaki wazuri watawekwa kando, na wale masamaki wabovu watatupiliwa mbali.
Hapo katikati sasa ndio anatueleza haya maneno. Je, utajuaje wewe ni Mkristo haswa? Je, utajuaje wewe ni Mkristo hakika? Je, utajuaje kwamba wewe uko katika huu ufalme wa Mungu? Je, utajuaje kama wewe ni mmea mzuri ama wewe ni magugu? Wengine wanafikiri kama kwamba wamemkubali Yesu kwa sababu wao kuja kanisa. Furaha yao ni katika kusema mimi kuja kanisa Sunday, au mimi nilizaliwa katika familia ya Wakristo. Anafikiria kwamba kwa sababu hiyo ati sasa yeye ni Mkristo. Wewe ni magugu, na ile siku utajulikana, utatekwa kando na yale mazuri yatawekwa kando, na wewe utatupwa motoni. Don't think you'll be able to lie to God when the time is comes. Unajuaje wewe ni Mkristo wa kweli? Unajuaje kwamba huyu Yesu yuko moyoni mwako? Je, una hiyo furaha ambayo Petro anawaeleza? Una hiyo furaha ambayo haiwezi kukuwa described? Umempata huyu Yesu kuwa hazina. Hivyo ndio anaeleza. Yule ambaye amempata huyu Yesu ni kama amepata hazina. Hazina katika uwanja. Hazina ni kitu cha thamani. Hazina ni kitu ambacho it is so treasure, such a huge treasure. Katika huo uwanja wa Injili alipitia kule na akapata hazina. Hazina Paulo anatueleza ni nini? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo ndio hiyo hazina. Ameonja huyu Yesu na hajaonja kitu ambacho ni kitamu kama huyu Yesu. Hajaonja kitu ambacho kinamletea furaha kama huyu Yesu. Yesu amekuwa hazina kuu kwake. Hataki kumpoteza, anaificha. Na kwa furaha
Nimesikia
amejawa na furaha kwamba anaweza kupata hii shamba. Anajawa na furaha kwamba anaweza nunua hii shamba, anaweza imiliki hii shamba, na hazina yake inaweza kuwa ni yake.
yake.
Wengine wanafikiri wao ni Wakristo kwa sababu wao wanafanya tabia fulani. Oh, mimi siendi nje kukunywa kunywa pombe. Mimi huwa sizini. Mimi huwa nakuwa mzuri kwa familia yangu. Mimi huwa nafanya hivi. Alafu unasema mimi ni Mkristo. Wewe si Mkristo kama Yesu si hazina kwako. Hazina ambayo inakuletea furaha ambayo haieleweki, haineneki, haisemeki. Furaha ambayo inajaa moyoni mwako hadi huwezi, you cannot even speak it. La sivyo, kama huyu Yesu si wako akuletei furaha ya aina hiyo, wewe ni magugu bado. Na katika kujifanya, katika wewe kujifanya hapa tuko kanisani nini, unakuja Bible study alafu unasema Mungu atani nini kwa sababu mimi hukuja Bible study. Wengine hawakujangi. Hazina yako ni huyo Yesu. Yohana anatueleza nini kuhusu Yesu? Anasema Torati ilikuja kwa Musa. Torati ilikuja kwa Musa, lakini neema ilikuja kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo. Umeonja hiyo neema? Na akasema ile neema ambayo imekuja katika huu mwana wa Mungu ni neema juu ya neema. Grace upon grace.
Neema zaidi ya neema, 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 neema kupindukia kwa wenye dhambi. Wenye dhambi wametolewa kutoka kuzimu, wamesafishwa kwa damu ya mwana wa Mungu, wameletwa kutoka kingdom ya giza, wameletwa katika presence ya Mungu, wameletwa mbele ya Mungu. Wewe ambaye ulikuwa kuzimu, wewe ambaye ulikuwa umepotoka, wewe ambaye ulikuwa ushapotea, unakuja unatakaswa kwa damu ya mwana wa Mungu na unaletwa mbele yake, na unaonja mapenzi ya Mungu hadi ya kumpa mwana wake wa pekee, na anazidi kukubariki siku baada ya siku. Anakuonyesha kwamba yuko tayari kukupa chochote, yuko tayari hata kukupa nguvu za wewe kushinda dhambi yako. Halafu huyu Yesu si hazina kwako kivipi? Hakika kama huyu Yesu si hazina kwako, bado hujamjua, bado hujamuonja, bado maisha yako haujapeana kwake. Mtu anaweza kufanyia hiyo yote na moyo wako bado ubaki uko ngumu ngumu. Unaweza fanyiwa hayo yote na moyo wako usikuwe softened. You fall in love na moyo wako ujae furaha isiyoweza kuneneka. Hayo yote yanaweza kukufanyikia kweli na ukose kujawa na furaha. Yule ambaye hajajazwa na furaha hajatambua mahali ametolewa, na kwa sababu hajatambua mahali ametolewa ni kwa sababu bado yuko hapo, bado uko hapo. Kwa sababu nakwambia, Yesu akikutoa kuzimu, lazima moyo wako utajawa na furaha, lazima moyo wako uta explode with joy. Wengine wanasema kwamba wao ni Wakristo na kila mara wanaposoma hii Biblia wanaisoma ni kama kwamba wamevaa blindfold hivi. Hawaoni kwamba hii Biblia imejaa hisia. Hii Biblia imejaa hisia. Soma uone vile wote wamejawa hisia hao. Hata huyu Yesu ni yule aliyejawa na mapenzi, raw love. He's brimming, he's filled with him. Haoni mahali ambapo inasomwa wakati mtu amekasirika, wali mahali ambapo mtu amehuzunika. Anafumba macho, anasema mimi yangu ni kutii. Mimi namfuata Yesu kwa kutii, kwa kufuata sheria. Ninasoma, nipate mafunzo, nipate sheria, nifanye maamuzi, nifuate sheria. Mimi yangu ni kutii. Na zile hisia ambazo zimejaa hapa, wafumba macho yako hapo. Haya, wacha nikwambie basi, kama wasema kazi yako ni kutii, kuna amri ambayo Mungu amepeana over and over in the Bible. Amekuambia furahia katika Bwana. Mungu anaamrisha hisia zako. Mungu anaamrisha hisia. God is commanding you, rejoice every day. Rejoice in the Lord. Delight in the Lord. Unatii hiyo amri? Hiyo amri umeitii? Hiyo amri umeitii? Are you happy in the Lord? Are you happy? Does he make you feel with joy? Does he make you melt? If not, then you are disobedient. You're not happy in him. Furaha yako iko wapi? Where is your joy?
Furaha yako iko katika Bwana, la sivyo uwe hujatii. Hiyo pia ni amri. Na tena hiyo sema nini katika kitabu cha waraka wa Yohana? Yasema kwamba kumpenda Mungu ni kutii amri zake, na amri zake hazitulemei. Je, kutii kwako ni kazi ngumu? Kutii kwako ni kazi ngumu, ama unafurahia katika kutii? Yule ambaye ameona mapenzi ya Yesu, kutii kwake ni furaha. He is happy to obey. He delights in the law of the Lord. Hivyo ndo Daudi aliimba, I delight in your law. Sheria yako ndio furaha yangu. Si wale ambao wanasema wanatii, lakini kutii kwao ni kama mzigo, ni kama mzigo. Kama angepata nafasi ya kutii, hangetii, lakini ni kwa sababu anajaribu kufika mbinguni, mimi najaribu kufika mbinguni, kwa hivyo wacha tu nitii. Hakuna kutii hapo, sio si kutii. Kutii kwako kunafaa kuwa kutii ambako kuna kujaza furaha, na hautaweza kufanya hivyo hadi umjue Yesu. Kutii kwako lazima kuwe ni furaha kwako, na tena unaamrishwa uwe na furaha pia. Kwa hivyo kama haufurahii katika Bwana, haujatii. Not only are you supposed to delight in obedience, but also it is a command that you delight yourself. Kwa hivyo if you do not delight yourself, you are disobedient. Hati yangu ni kutii. Hisia, hisia, hisia ni chapa. Ni chapa ya kwamba kitu ni cha kweli, kitu ni cha kweli. Hawezi sema unampenda Yesu na moyo wako hai melt at the thought of him. Hawezi sema unampenda Yesu na haujawi na furaha katika kumwaza. Haujawi na matumaini katika kumfikiria. Haupati utulivu wa moyo katika kufikiria ile kazi ambayo amefanya kwa ajili yako. Hisia ni chapa ya truth, ya sincerity. Hawezi sema unampenda Yesu na roho yako kwake ni stone cold, ni kama barafu. Mzazi akisema anampenda mwana wake, si lazima ajikumbushe kumpenda, si lazima ajikumbushe. Akimwona mwana wake hata wakati ameletwa mbele yake siku ya kwanza, tayari moyo wake unafanya nini? Una melt. Anachukua mtoto wake anasema, oh my son, oh my son, I love you. Hakumbushwi, anampenda, moyo wake tayari una melt. Atikubeba tu huyo mtoto. Mwanaspoti amekuwa akitrain kwenda kujishinda Olimpiki, amekuwa akitrain for 2 years. Ameenda kule Olimpiki, ready, set, go, pa! Amevuka finishing line wa kwanza.
Anakumbushwa, hebu kumbuka kurejoice. Anashinda, anasema yes, yes. Anajawa na furaha. Ni kitu cha maana kwake. Hakuna mtu anamkumbusha, akifurahia. No one reminds him. Hata wewe kama wasema wampenda Yesu, je, unasikia jina lake na roho yako ina melt, inasema my Jesus, oh my Jesus, jina lako ni kama mziki kwa masikio yangu. Jina lako ni kama sauti nzuri kwa roho yangu. Hisia ni chapa, ni alama ya ukweli. Akipata chochote ambacho kinamkera huyu Yesu, inamhuzunisha moyoni. Anasema watu bana, tunasoma Paulo alipokuwa akifanya missionary journey yake, inasemekana alipitia kwa Warumi mahali, akapata mji mzima ambao hawamwabudu huyu Yesu, mji mzima. Na si ati alikuwa ameenda huko kufanya missionary, ilikuwa stopover. Ni kama mimi tuseme naenda kufanya mission Nairobi, gari isimame Voi. Alikuwa tu huko stopover. Na alipopata watu kule hawamwabudu Yesu, hawamjui Yesu, alisikia vipi rohoni mwake? Huzuni. Alisikia huzuni. Moyo wake ulisikia huzuni, akajipata ametoka nje, anaenda kwa soko kuambia tu watu juu ya Yesu. Yule yote mwenye atamsikia anakuja anamwambia, "Hey bana, habari yako? Ushaisikia kuhusu Yesu? Haya, habari yako? Ushaisikia kuhusu Yesu?" Simply because his heart was provoked in him. Anakuja anasema, mji mzima, a whole city, no one, no believer here, no one knows Jesus here. How, what can I do? What can I do? Hawezi lala, hata amelala usiku na mji mzima haijui huyu Yesu wake, haimtukuzi. Moyo wake unajawa na huzuni, anajituma huko nje, anaenda anasalimia yeyote ambaye atasikia. Habari yako mzee, unajua hiyo kuhusu Yesu? Let me tell you about Jesus Christ. Wakaanza kumuita majina ya kila aina, wakamwita kwamba yeye ni zuzu. Lakini hata katika kumuita zuzu bado aliendelea kwa sababu moyo wake hautulii. He has such deep affection for Jesus Christ. Such deep affection. Huyo ndio Mkristo. Na hautafika hapo hadi uone kwamba amekutoa wapi. Lazima uone ukimpata huyu Yesu na unajifikiria kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni upanzi wa Mungu na wala wewe si magugu yaliyopandwa na yule muovu. Ni yule ambaye moyo wake is melting. Huyu Yesu ni hazina kwake, hazina ambayo inamjaza furaha. Si kitu ambayo anafanya Sunday, si kitu ambayo anafanya Sunday. Monday akiamka asubuhi, kitu cha kwanza moyoni mwake anawaza ni Jesus Christ, my Lord, my God, my Savior, my all.
Hazina ambayo hawezi achilia. Na mimi nakwambia hapa kweli, kama hazina yako haiko katika huyu Yesu, ni kwa sababu iko katika kitu kingine. Kama hazina yako haiko katika huyu Bwana, ni kwa sababu iko katika kitu kingine. Na the reason why hautaki kuachilia hizi vitu zingine ili Yesu awe hazina yako ni kwa sababu haumuoni kama yeye ni hazina ya kweli. Haujaona thamani yake. Tazama huyu aliyepata hii hazina, mtazame, mwangalie. Anasema kwamba katika furaha yake alienda akauza kila kitu chake. Hazina aliyoipata ilikuwa hazina kuu, kama kwamba yamfanya kuwa tayari kuuza mali yake yote ili aende anunue hiyo shamba. To him it's worth it. It's worth it. Yes, Zuzu amepiga hesabu. Yasemekana vipi? Kwa imani. Katika kitabu cha Waebrania tunasoma historia ya watakatifu, vile walivyookoka, vile walivyoonyesha imani yao. Kwanza hata na Musa, kwanza hata na Abrahamu. Abrahamu ameambiwa toka nchi yako, toka kutoka familia yako iko hapo, una urithi pale, maisha yako yote yako hapo. Toka hiyo nchi, enda mahali nitakupeleka. Akatoka akaenda mahali anaenda. Alikuwa zuzu? La hasha. Inaandikwa kwamba kwa imani aliona ya kwamba yule ambaye amemuita, this is worth it. Kuwa mfuasi wa Mungu aliye hai ni afadhali kuliko mali yangu yote. Wanaeleza hata kuhusu Musa. Musa alikuwa amekuwa adopted na Farao, alikuwa mwana wa Farao. Kwa hivyo katika kuwa katika hiyo nini ya karibu na huyu Farao, angeweza kuwa chochote kule Misri. Angeweza kuwa prime minister, angeweza kuwa commander, angeweza kuwa chochote, lakini akachagua kwenda kuishi maisha ya chini kabisa na Waebrania. Akasema maisha ya Misri sitaki, raha za Misri sitaki, I would rather go and live. Akauza hayo yote, hayo yote akayauza ili awe mtumishi wa Mungu aliye hai. Akayahesabu zile raha na vyeo vya Misri kama takataka kwake. Alikuwa zuzu? Alikuwa zuzu? La hasha, ni kwa sababu ameona ni thamani kuu, thamani kuu katika huyu Mungu wa Israeli. Kwake anafuata Mungu wa Israeli na anamwona kwamba hakuna yule aliye na thamani kuliko yeye. Mambo ya Misri yako hapa leo, kesho yameenda. Mungu wa Israeli ni Mungu wa milele. Wacha hata nikuwe chokora, lakini nikuwe chini ya Mungu wa Israeli.
Amen. Karanga imesikia.
Hivyo hivyo ndio imani inajiendeza leo. Yule ambaye amemchagua Yesu ni kwa sababu ameona thamani kuu katika wokovu wake. Moyo wake umeonyeshwa ukweli wa thamani iliyo katika damu yake. Thamani iliyo katika huyu Yesu ni kuu sana. Hako tayari kuuza yote, hako tayari kuachilia yote ili kama nimpate huyu Yesu.
Nimpate tu huyu Yesu, niko tayari kupoteza kila kitu, hata maisha yangu. Huyo ndio Mkristu. Wengine wanafikiri wao ni Wakristu kwa sababu waliitwa mbele ya congregation, wakaambiwa waseme sala fulani, ni wakasema hiyo sala. Sasa wanafikiri wao wamekuwa Wakristu. Je, thamani yako iko wapi? Thamani iko wapi? Umeona thamani katika huyu Yesu Kristu? Kama thamani yako, kama hazina yako haiko katika huyo Yesu Kristu, bado uko katika dhambi zako. Tazama huyu pia Paulo, mtazame katika hicho kitabu cha Wafilipi, usome hiyo passage, Philippians chapter 3. Anasema kwamba kama kuna mtu angeweza kujivunia katika mwili ni nani? Ni mimi Paulo. Msidhani kwamba mimi sina kitu cha kufanya nini, cha kujivunia. Mimi kwanza nilikuwa mwana Israeli, anaanzia hapo. I was among the people of God. I am a born Hebrew. Wazazi wangu wamefuata mila zote na desturi za Kiisraeli. Hata nilitahiriwa siku ya 8. Nilitahiriwa siku ya 8. Niko katika kabila ya Wabenjamin. Benjamin, pali mfalme wa kwanza wa Israeli alitoka. Mimi nimekuwa katika ile kikundi cha walimu wa sheria, wale the most strict. Mimi nilikuwa Mfarisayo mimi. Mimi kama kuna mtu alikuwa anajua sheria ni mimi Paulo. Kama kuna mtu alikuwa anajua sheria ni mimi. Na kama kuna mtu alikuwa anafuata hiyo sheria ni nani? Ni mimi. Hata katika kuwa na vita ile zeal ya moyo ya kupigania njia na mila za sheria za huyu Mungu, mimi hata nilikuwa naua Wakristo, kwa sababu Wakristo walikuwa wanaonekana ni kama kwamba wanasema sheria itupiliwe mbali. Kwa hivyo katika kupigania hiyo sheria, mimi nilikuwa hata ninatesa Wakristo. Hakuna yule ambaye anaweza kujivunia katika mwili wake kuniliko mimi Paulo. Wewe unasema nini? Ati umezaliwa katika familia ya Wakristo. Mimi nilizaliwa katika Waebrania, the people of God. Wewe unasema tunafuata sheria. Mimi nilikuwa Mfarisayo. Hakuna yule ambaye anaweza kujivunia kuniliko mimi. Hakuna. Kwa hivyo jihadhari wewe ambaye unajaribu kujivunia. Jihadhari. Mwangalie Paulo anasema kwamba yeye alikuwa na sababu zaidi za kujivunia kukuliko wewe. Lakini hayo mambo yote ambayo alikuwa anajivunia, anasema yamekuwa nini kwake? Yamekuwa hasara. Yamekuwa hasara kwa sababu ya thamani ya yani? Ya Yesu Kristu. Thamani ya juu ya kumjua Yesu Kristu. Katika kumjua Yesu Kristu, haya mambo yote yanaiona kama ni hasara kwake. Ni hasara tupu. Hasara kwa nini? Amegundua ya kwamba hayana any lasting significance. Hayawezi msaidia kupata uzima wa milele.
Ni mambo ambayo yanamuongeza tu majivunio, kujivunia kwake, maringo yake. Look at me, look at me. Paul, born of the Hebrews, circumcised the eighth day. Furaha ambayo haya mambo yanampa ni furaha ambayo iko hapa na kesho ishaenda. Si furaha ya kudumu. Waweza sema wafuata sheria, wafuata sheria, lakini ile siku ambayo unaivunja kidogo unasikia ni kama unaanza from scratch. Very shaky, very shaky. Kila siku hauna amani. Sababu hii sheria kila siku inaitisha, ina demand. Kila siku inakwambia fanya hivi, fanya lile, la sivyo jehanamu. Na mimi ni sheria ya Mungu, mimi ni torati ya haki. You must keep me or I must have my due. Na due yangu ni damu. Lakini anapompata huyu Yesu, Yesu hamuitishi. Yesu anafanya nini? Anampea. Yesu anampa amani, anamwambia mimi nimetimiza sheria kwa niaba yako. Damu yangu imebeba dhambi zako, nimekusafisha. Utasimama haki mbele ya Mungu kwa sababu yangu mimi. Mimi ni kafara niliyotolewa na Bwana na nimetosha mbele yake. Wewe ni kufanya nini? Ni kutazama na kunikubali. Nimetosha mimi na nimefanya haya yote kwa ajili yako wewe. Wewe haungeweza kusimama mbele ya Mungu, na hata ungejaribu kila siku una hofu. Kila siku ni kujawa na hofu. Mimi nakupa amani na kuambia kwamba what I have done is enough. Ambacho nimefanya kimefanya nini?
Inatosha.
Kimetosha. Hapo hapo hayo yote ambayo alikuwa anajivunia yanakuwa kwake ni nini? Ni hasara. Hayamsaidii, hayamsaidii kuishi, hayamsaidii kufa. Hakika ninakwambia yule ambaye hata hamwamini Yesu hawezi msaidia mwenzake. Hawezi msaidia mwenzake. Kama hujamjua Yesu hawezi msaidia mwenzako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unajivunia katika wewe mwenyewe. Mwenzako anakuja anasema amelemewa na ulevi, anakuja anasemewa amelemewa na uzinzi, anakuja anasema amelemewa na uongo, na maisha ya uasherati, na maisha ya hasira kali. Kitu ambacho wewe pekee unaweza mwambia ni mbona hauko kama mimi? Why you not like me? Mbona hauko kama mimi? Mimi nina keep, mimi sifanyi uasherati, mbona uko kama mimi wewe? Lakini yule aliyepokea neema ya Yesu anakuambia Yesu yaweza kukuokoa kutoka hayo yote. Ameniokoa kutoka majivuno yangu, ameniokoa kutoka uzinzi wangu, na anaweza kuokoa pia wewe.
Ya mimi. Amen.
Ameniokoa kutoka mimi kutokuwa na matumaini, na anaweza kukuokoa pia wewe. Amenitoa kutoka kuzimu, amenileta mbele ya Mungu Baba, na anaweza kukufanyia hivyo pia wewe. Ana nguvu, damu yake inatosha. Ana kipawa ambacho kimemtosheleza Mungu wa mbinguni, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu na damu yake ni damu takatifu. Yuko tayari Kuyatupilia hayo yote, na si kuyatupilia mbali tu, hata kujitolea. Paulo, soma stori yake. Paulo katika kuwa mfarisayo, alikuwa mfarisayo ile cheo kikuu kabisa. Ukiwasikiza Waislamu vile wanazungumza kuhusu Paulo, wanaongea vibaya sana kuhusu huyu mtumishi wa Mungu, kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu aliyekuwa mkuu eminent kabisa mbele ya Mungu kama huyu Paulo. Kwa hivyo wanataka kuchafua jina lake kabisa, ili ile hekima ambayo alipewa katika Kristo isikuwe mtu yoyote asiifikirie, asiliwaze. Wanaongea ujinga sana kuhusu Paulo. Wanasema kwamba ati Paulo alitoka kutoka Ufarisayo akaenda kupata kuwa Mkristo ili apate cheo, ili apate fedha. Hiyo ambacho ni upumbavu, kwa sababu wakati wa Paulo Wakristo walikuwa ni wavuvi, walikuwa ni watu wa hivi hivi, hawakuwa na chochote. Ukisoma historia katika hiyo the first century, Wakristo walikuwa watu hata ambao walikuwa wanasemekana ati ni cult. Wakristo walikuwa wanajulikana kwa sababu walikuwa wanachukiwa, wanachukiwa na Wayahudi na wanachukiwa na mataifa. Kuwa Mkristo, kuna wakati ambapo kuwa Mkristo ni kama kudeclare death sentence on yourself. Huu wakati wa Paulo, Paulo tayari unasoma katika kitabu cha Acts, alikuwa tayari ana cheo kubwa, alikuwa ametoka familia nzuri, alikuwa basi hata apate urithi mkuu. Na kama hiyo siku ya kwanza vile vile ambavyo iko hadi leo, kwa sababu Wayahudi bado kama taifa hawajamkubali Yesu. Wewe kama Myahudi ukiconfess kwamba wewe ni Mkristo, ilikuwa ni kama kwamba familia yako inakufanya ni kama wewe ni kama umekufa. You become dead to your family. Kwa hivyo katika Paulo kujitoa mbele kusema kwamba mimi nimepata thamani kuu katika huyu Yesu Kristo, familia yako at once inakufanya nini? Inakutupilia mbali. Huyu ambaye alikuwa mfarisayo wa klasi ya juu, cheo kikuu, utasoma alikuwa chini ya mfarisayo mkuu alikuwa anaitwa Gamaliel. Mara hiyo hiyo wafarisayo wanakufanya nini? Wanakutupilia mbali. Mkristo amekuwa Mkristo huyu. Na si hayo tu, katika kueneza injili ya huyu Kristo utasoma kwamba Wakristo walikuwa wanateseka zaidi. Soma vile Paulo anavyoeleza mateso yake katika kitabu cha Wakorintho. Anasema kulikuwa na capital punishment fulani ambao ulikuwa unapigwa mijeledi 39. Capital punishment for the worst of thieves. Anasema alifanyiwa hiyo mara ngapi? Mara 5. Na si hiyo tu, hiyo 39 lashes alifanyiwa mara 5. Mara 2 alipigwa na marungu. Kuna wakati sijui ngapi ametupiwa mawe. Jela ameishi in and out, in and out. Hata wakati anatuandikia hichi kitabu cha Wafilipi ako wapi? Ako jela. Katika kutembea kwake ili kueneza hii injili, karibu akufe baharini sijui mara ngapi. Na anapofika hapotezi matumaini. Bado Mungu anaendelea kumjaza neema na anaenda tena. Anaenda kwingine, anapigwa, anahubiri injili, anatoka hapo, anaenda kwingine, ship ina overturn, akifika the other side wako tayari kumpokea na marungu. Na bado yasema nini? Ukisoma kitabu cha Wafilipi anasema hakuna mtu aliyejawa na furaha kuliko mimi. Mimi mpokea mijeledi, mimi mpokea marungu, hakuna yule ambaye ana furaha kuniliko mimi.
Ile furaha nimepata katika huyu Yesu Kristo, furaha kuu. All these things, anasema hii mambo yote hii hata ni kama si kitu. Kupigwa na mijeledi, what is that? It is nothing to him. Kwake hata anaona kwanza kupigwa mijeledi kwake unamwongezea utukufu katika ufalme wa Mungu. Anaiona ni kama ni zawadi. Huyo ndio Mkristo. Huyo ndio Mkristo. Ameona thamani kuu, furaha kuu katika kumjua huyu Yesu. Na tazama hayo mambo mengine yote, hata inafika anaacha kuyaita hasara, inafika mahali anaanza kuyaita nini? Mavi. Hata alikuwa ameanza polepole akiyaita hasara, alafu anaanza the more he writes, anawaza the more he writes, anasema kwamba ni nini? Ni kinyesi hicho. Cheo kama Mfarisayo. Nonsense. Kwa nini sasa ameanza kuyaita mavi? Ameona hata sasa si ati yanampotezea wakati tu, hata yanaweza kusimama kati ya yeye na Yesu Kristo.
Achana naye,
Yanasimama kati ya yeye na huyu Yesu. Hata sasa yana prevent furaha yake katika Yesu kuzidi. Ndio maana hata sasa yanaacha kuwa hasara, yanakuwa nini? Takataka. They are risky. They need to be thrown out. Mambo ya kidunia, raha za kidunia, anaacha kuziita hasara, anaziita nini? Takataka, kinyesi, mavi. Anasema kwamba tazama hata vile watu wako hapa katika hii dunia, wale ambao raha zao ziko katika mambo ya kidunia. Nenda hata wale ambao ni matajiri kupindukia, ni vita, wivu kuhusu vitu gani? Oh, huyu amenunua gari nzuri kuniliko. Oh, huyu alipata promotion. Oh, anarinda ambayo ni rembo kuliko yangu. Raha yake inapokuwa katika haya mambo ya kidunia inakuwa ni kama kwamba sasa hata yanamfanya kujawa na zile hisia ambazo zinawapeleka watu kutazama ile moto pale chini, lile tanuru. Kwa hivyo ni takataka. Kwa hivyo tutafanya nini basi? Huyo ndio Mkristo tumesema. Mkristo si kuja kanisani au kuja Bible study, ingawa tunawaambia njooni. Tunataka watu ambao wanakuja hapo kwa sababu hazina yao si kuonekana na pasta, hazina yao si kuonekana na watu wengine kwamba wao kuja Bible study. Hazina yao ni nani? Ni Yesu Kristo. Atafanya chochote ili amjue huyu Yesu zaidi.
Atafanya chochote ili atukuze hili jina la Yesu zaidi. Mahali ambapo jina la Yesu linatukuzwa, I am right there, my friend. Niko hapo. Kama kuna mahali ambapo ninaweza enda nimjue huyu Yesu zaidi, I am right there. Niko hapo. Sababu hazina yangu ni Yesu. Wengine hazina yao ni kuonekana. Wengine hazina yao ni kujisifu mbele ya watu kwamba mimi namjua Mungu. Hiyo ndio kitu inawaleta kanisani. Hawajakuja kumtafuta Yesu, hawajakuja kumuona, hawajakuja kumtukuza. Hao tumesema ni yale magugu, hayo magugu. Na ile siku imesemekana kwamba magugu yatawekwa kando. Tufanyeje basi? Tufanyeje? Wale ambao wametambua kwamba moyo wao hauko hivi, kwamba Yesu si hazina yake, atafanya vipi? Tunatambua ya kwamba binadamu alipoanguka, alianguka kabisa. Alianguka akili, alianguka roho, alianguka moyo, alianguka katika hata kutaka kwake. Mtu hawezi taka kitu ambacho hakimfurahishi moyoni. Siwezi kuambia mtake Yesu saizi na roho yako haimtaki. Roho yako inafurahia uzinzi, roho yako inafurahia uongo na hauko tayari kuiachilia. Roho yako ina raha yake katika dhambi. Ile kitu ambacho tunasema hapa kila wakati, ambacho si kazi ya binadamu, ni kazi ya Mungu. Tunasema ya kwamba cha kwanza kufanya ni kuokoka. Lazima uzaliwe upya. Na hiyo si kazi yako, hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu anasema yeye anazalisha watu upya kwa kuwafanya wamtazame nani? Yesu. Kwa hivyo mimi nakwambia wewe ambaye hujazaliwa upya, look at Jesus, look at him on the cross. Mtazame, mtazame uone kwamba amekuosha. Mtazame uone kwamba amekusafisha. Mtazame uone kwamba amekuleta mbele ya Mungu Baba. Mtazame uone kwamba amekufa kwa ajili yako. Look! Hadi upate moyo mpya hauwezi mpenda huyu Yesu. Hadi upate moyo mpya, huyu Yesu hawezi kuwa hazina yako. Imesemekana kwamba roho ya mwenye dhambi ni uadui dhidi ya Mungu. Haiwezi mpenda huyu Yesu, haiwezi muona kama kuwa mwenye thamani, haiwezi. Lazima upewe moyo mpya.
Hata Wanaisraeli tunaona kwamba maisha yao yalikuwa ya kutenda dhambi, ya kutenda dhambi baada ya dhambi. Mungu akawaambia Wanaisraeli, mimi ningetaka kuwatupilia mbali, ningewatupilia, lakini nyinyi ni wateule wangu. Kwa hivyo nitafanya nini? Nitawapea moyo mpya. I will give you a new heart. Nitakupea moyo mpya, moyo ambao unafurahia mambo yangu, moyo ambao unafurahia njia zangu, moyo ambayo unamwona huyu Yesu kwamba yeye ni hazina kuu. I will do it. Kwa hivyo katika kuokoka kwako na kuambia, lazima ugundue ya kwamba ni kitu ambacho kinafanyika kwako, si kitu ambacho wewe unakitenda, ni kitu ambacho kinafanyika. God is doing something. Has that happened to you? Has God done something to your soul? Has God done something to your heart? Amekutoa kutoka ufalme wa giza akakuleta katika nuru. Je, umesikia hayo? Je, umeyaonja hayo? Mambo hayo sana muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Mungu anafanya kazi katika roho yako na unatambua kwamba kuna mtu anafanya kazi katika roho yangu sasa hivi, na ni Mungu. Anajaza amani kule, anajaza mapenzi kule, anajaza oh, thank you God. Oh, what is happening to me? What is happening to me? God is at work. And you know it. Have you known this? If not, I tell you, look to Jesus. Look at the cross. Look at him. See him in all his glory. Na kwa yule ambaye amemwona huyu Yesu, utafanya nini? Huyu ambaye tayari ni hazina yako, ili azidi kuwa hazina yako zaidi. Fight with your sin. By the Spirit that is in you, fight your sin. Kwa yule Roho ambaye amekuzalisha upya, pigana na dhambi yako. Pigana na mapenzi yako dhidi ya dunia. Usikubali mapenzi ya dhambi yabaki moyoni mwako. Usikubali iwe mapenzi ya dunia yabaki moyoni mwako. Upigane na upiga. Na kwa wale wote converted and unconverted, aliyeokoka na ambaye hajaokoka, nitakuhimiza usome neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Mungu hupata watu through his word. Kama hujawahi mpata, he is here. He is here. Unasema mimi sijawahi patana na yeye, yuko hapa. Njoo upatane naye. Njoo. Njoo upatane naye. Njoo apatane na wewe. Hakika nakwambia huwezi patana na Mungu na ukose kujua. Utapatana aje na muumba mbingu na nchi na ukose kutambua? Utapatanaje na muumba mbingu na nchi na ile bahari na wanyama wote na wewe na ukose kujua? Lazima utajua, lazima utatambua. Atakuleta wapi?
Miguuni pako. Hakuna yule ambaye anapatana na huyu Mungu na anakosa kufika hapa. He will bring you here. Ukimwona katika utukufu wake, ukimwona katika ile mng'ao wake hapa, utatambua kwamba wewe ni nani. Wewe binadamu tu, na neema ya Mungu kumtuma mwana wake wa pekee ni kuu sana kwa binadamu, kuu sana. Hapa ndio utakuwa. Kama hujapatana na yeye, yuko hapa. Njoo upatane na yeye leo. Waza maneno yake, waza ukweli wake, na vile Roho atakavyowezesha umuombe, umlilie. Hakuna yule ambaye anamlilia na akose kumsikia. Amen.
Amen.
Yeyote ambaye ataamini ataokoka, naamini na abatizwe. Yule ambaye hajaamini amekwisha fanya nini? Amekwisha potea. Simame na tuombe.